Lucy! Hey, Luce! Hey, hi, hi. A couple people are hanging out. You should come.
Excited for the party? Oh, yeah, I heard every.
Oh yeah. Bwana, ili hapa linaitwa Lost Tale. Here we go. Sijui ndo laana za mababu zinazowapa tabu. Kila siku iendaye kwa Mungu ni lazima wamtukane, wamsimange, wamkejeri, wampige na kumfanyia kila ila binti huyu, ili mradi tu akereke. Hivyo amekuwa akiishi kwa mateso sana hapa chuoni. Mahali hapa anapaona kama jehanamu ndogo. Ni bibie Lucy, mwanachuo anayechukiwa na wanachuo wenzie bila hata sababu. Ni kama tu Chadema ambavyo inachukiwa na watu bila sababu. Asubuhi Lucy anajiandaa kwenda chuo, na hapa nyumbani anaishi yeye na mamake tu. Mamake akaja na kumpatia sidiria, akamwambia nimekununulia hiyo sidiria, hebu ichukue uivae, maana wewe uwaga upendi kabisa kuvaa sidiria, na wakati unaona kabisa chuchu zako zimechongoka kama kisogo cha kagere. Acha kuwatendesha dhambi vijana wa watu na hizo chuchu zako. Kamaliza kuvaa sidiria, mara anahisi kuna hali tofauti kwenye maeneo ya nyashi kwa juu yake. Anajishikashika na kujipapasa, ila hajajua ni kitu gani ambacho kimemsibu. Akapuuzia na kusepa zake kuelekea chuo. Wale mabinti wakorofi wakawa wanakuja nyuma yake. Walivyomfikia wakampushi na kumwambia, we binti mwenye kidevu kirefu kama kona ya chupi, hebu tupishe. Lucy akawatazama mabinti yako macho fulani hivi ya kuwashtakia kwa Mungu Baba. Ni kwa sababu yeye ni mnyonge na hana cha kuwafanya. Ni hapa ndipo uwezo wa ajabu wa Lucy ulipoanza kujidhihirisha, japo hata yeye bado hajajua kama ameshaanza kubadilika na kuwa mtu hatari. Nguvu isiyo ya kawaida ya Lucy kamfanya binti huyu mwenye asili ya Afrika ajikwae na kuanguka. Na hii ni baada ya Lucy kumwangalia binti huyu kwa jicho kali. Wenzake wakawa wanampatia pole, maana mikono yake imechubuka vibaya na inatoa damu. Akiwa amesharudi nyumbani kwao sasa, ile anaenda chooni kujisaidia. Anashangaa ile hali ambayo ilimpata asubuhi imejirudia tena saizi. Anajishika maeneo ya nyuma, anahisi kuna pingili pingili fulani hivi, ni zile pingili za kwenye spinal cord, ila ajabu za kwake zimechomoza kwa kiasi kikubwa mpaka zinaogopesha. Akatoka fasta akielekea kwenye pharmacy kununua dawa za kunywa ili kujitibia tatizo hili. Akawa anaangalia dawa ambazo zinaweza kumsaidia. Baada ya kuzipata akawa anaelekea kwa muuzaji kulipia. Sasa ile anapiga jicho kwa mbali kule alipo mhudumu. Anashtuka kuona mhudumu ni jamaa ambaye anamfahamu. Huyu jamaa anaitwa Blad, amekuwa na tabia ya kumtongoza Lucy kila ambapo anakutana naye. Hivyo tabia hiyo imekuwa ikimkera sana Lucy. Blad naye ameshamuona Lucy. Lucy fast akachepuka kurudisha dawa na kusepa ili asionane na Blad. Lucy anatoka tu, Blad huyu hapa ametoka mbio, anaita Lucy, Lucy. Lucy akasimama na kugeuka. Blad anamuuliza Lucy kama kesho usiku atakuwa free watoke out wakaenjoy. Lucy akakubali akasema poa, haina tashwishi, akaondoka. Mida ya saa 3 usiku Lucy akiwa amembonji anashtuka baada ya kusikia notification imeingia kwenye simu yake. Anatazama anaona ni ujumbe kutoka kwa Blad. Anaulizwa kama kweli yupo tayari kutoka out usiku huu. Lucy akajibu ndio, nipo tayari na sio muda mrefu nitakuwa nimefika hapo. Akaambiwa unavyokuja usisahau na nguo za kuogelea, maana huko kutakuwa na burudani za kila aina kama vile mziki, kuogelea na kadha wa kadha. Akaamka kujiandaa ili aondoke kumfuata Blad watoke out. Akajiangalia maeneo ya taarabu ili aone kile kidubwashi ambacho kimemuota kimepungua au kimeongezeka. Anashangaa kuona kinazidi kukua kama vile kimewekwa mbolea ya urea. Akachukua sweta lake akavaa ili kusijichoreshe. Huyu akaondoka zake fasta. Lucy na Blad washafika maeneo haya ya kuenjoy, na wale pia maadui wa Lucy wako hapa hapa wanamng'aza tu Lucy kwa mbali, huku stori zao zikiwa ni kumdisi Lucy. Wanacheka. Lucy wa jana sio wa leo, Lucy wa leo ana balaa. Ukitaka we mseme, mtukane, mpige, ila akikukazia tu macho basi balaa unalo, ni lazima tu ukutwe na jambo. Alichokifanya ni kumpiga macho makali huyu mmoja wao ambaye anajifanya anachonga sana, ili anakunywa tu kinywaji. Akapigwa na zongo kali akapaliwa. Binti alikohoa karibia kufa, macho akawa mekundu kama bandama ya fisi, na ili kuwakomesha wanoko akaamua kunyonyana mate hapa hapa hadharani. Blad anasema anataka kafuate vinywaji, anakuja sasa hivi. Hivyo Lucy abaki hapa amsubiri. Lucy akiwa hapa anamsubiri Blad, basi akawa anajishika yale maeneo ataalabu waweze kujua kunaendeleaje. Mambo si mambo, kitu kimeongezeka ukubwa. Akaona akiendelea kubaki hapa ataibika. Huyu akageuza kurudi nyumbani kulala, akiwa amelala zake safi na usingizi umemchukua. Huku nyuma kwenye taarabu kuna kitu kikawa kinacheza cheza kama linyoka hivi. Akaamka na kukimbilia chooni kujiangalia kwenye kioo, ili anajifunua na kujiangalia. Kudadeki, limkia limeota. Lucy kachanganyikiwa, anachukua mkasi ili aukate mkia, ila akasita, akahisi anaweza kuzua mabalaa mengine, akaacha akarudi zake kitandani. Blad akatuma meseji.
Anamuuliza Lucy, vipi, mbona umeondoka? Na kama ulikuwa hutaki kutoka na mimi si bora usingekuja tu. Lucy akaomba msamaha, akasema naomba unisamehe, nilishindwa tu kubaki hapo. Wakapanga tena onane usiku wa siku inayofuata. Majira ya usiku Bladi na Lucy wamekutana maeneo haya kama walivyopanga. Bladi anamuuliza Lucy, mbona jana kwenye party uliondoka ghafla bila hata kuaga? Lucy hakuwa na maneno mengi zaidi ya kumsogelea Bladi na kumnyonya mate lita 2. Jamaa kashapumbazwa, anachekacheka tu kama mweu. Akashikwa mkono na kuambiwa twende huku nikakupatie mautamu. Wakakalia gari na kusogea mpaka maeneo haya, wakasimamisha gari. Lucy anamwambia Bladi, nataka nikupe ile raha ambayo kila kiumbe chenye miguu miwili huwa kinapenda. Bladi amini amini, anaona kama muujiza. Anasema mwenye maaba yako yameniua, yameniponda ponda kama nyanya. Ujanja kwako sina, umenitega kama panya. Zaidi yako hakuna na hata la kusema sina. Wakaanza mikuno. Mara limkia la Lucy likaanza kucheza cheza. Bladi ile anapeleka mkono kiunoni, anashangaa ameshika kitu fulani hivi kama nyoka. Akataka kupiga kelele lakini bibi akamtuliza, akamwambia acha ushamba, enjoy mautamu. Taa za kwenye gari zikawa zinazima zinawaka, zinazima zinawaka. Hii ni balaa. Jamaa ndo kwanza elewi kitu, amenogewa na mautamu, hajui kama parapanda inataka kulia. Mara jamaa midamu ikaanza kutoka machoni, masikioni na mdomoni. Kuisha habari yake. Jamaa amekata moto. Lucy anamwamsha Bladi lakini wapi? Akawa analia huku anajutia sana, maana sio kupenda kwake, ila ni nguvu za kishetani ambazo zipo ndani yake. Rika sikaraka bobo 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 sika.
Toka shetani.
Na huu ndo mwisho wa dubwana hili. Chao.